Ndugu zangu, katika mwendelezo wa somo langu kuhusiana na masuala ya tiba asili na tiba mbadala, ni mimi Dr. Maganga. Ni kila siku naleta masomo yangu, lengo na madhumuni kujifunza na kuweza kujisaidia, hasa pindi tu unapokutwa na shida. Leo nitaielezea dawa ya limbwata au dawa ya lukomolo. Kwa nini dawa hizi zinaitwa limbwata na kwa nini inaitwa lukomolo? Hizi ni dawa za mapenzi, hii ni dawa ya upendo. Hii dawa ni nzuri na ni bora zaidi, hasa tu kama unahitaji kuyatuliza mahusiano yako, kutengeneza upendo na amani katika familia yako, hasa katika mahusiano. Unahisi mke wako anatoka nje ya ndoa, ni rahisi sana kwa kuweza kumfunga na kumtuliza kupitia dawa hii. Unahisi mume wako anatoka nje ya ndoa, ni rahisi sana kumfunga na kumtuliza ndani ya nyumba yako, aidha hata katika maisha mengine ni rahisi sana. Lakini kama ukihisi kuna mtu anaingilia mahusiano yako, amekuchukulia mume, amekuchukulia mke, sawa, amekuchukulia mpenzi wako, amekuharibia, amekuvurugia katika chaneli zako za maisha yako ya mahusiano, ni rahisi sana kumuondosha mtu huyo endapo ukienda kutumia dawa hii. Sawa, hii inaitwa Kalila Ngenda. Hii inaitwa Kalila Ngenda. Hii ni dawa ya lukomolo, ni dawa ya nsamba. Hii dawa inasaidia mambo mengi zaidi. Lakini dawa hii ili kuweza kuunogesha upendo kabisa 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 na kumfanya mtu asiwaze kwenda sehemu nyingine yoyote ile, unachotakiwa kukifanya, kuna option mbili. Unaweza ukachukua option moja ukaiweka dawa hii kwenye mafuta ukawa unapaka mwili mzima kwa manuizi ya kumfanya yule mtu wako akupende zaidi. Lakini unaweza ukaitumia hii kwa kutumia asali. Sawa, ukachukua asali mbichi kidogo sana. Kama ni mwanaume unapaka kwa babu wakati unamwingilia mwanamke wako, na kama ni mwanamke unaweka kwa bibi, unachanganya na dawa kidogo unaweka kwa bibi wakati unakwenda kuingiliwa na mwanaume wako. Atakwenda kukupenda, atakwenda kukuheshimu, hatakuwa na mawazo wala fikra za kwenda sehemu yoyote ile, tofauti yako wewe. Ndiyo maana ya lukomolo na ndiyo maana ya limbwata. Limbwata zipo aina nyingi sana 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 sana. Kuna limbwata za kula, kuna limbwata za kuoga, za kufunga kitandani, za kufunga kwenye mti, za kuchimbia kwenye mti mkubwa. Zipo nyingi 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 sana. Lakini hii ni faida nzuri na safi kabisa ambayo nimekuelezea, ambayo kama kuna unahisi kuna tatizo lipo katika mahusiano yako, mwanaume wako hakupendi, hakufikiri, hakuwazi, basi kuna namna ya kuifanya kupitia dawa hii ya Kalila Ngenda, ili mwanaume wako atakuja kukupenda na atakuja kukuheshimu. Ni yani kikubwa tu unachotakiwa kukifanya wewe, usifanye kitu kwa kujaribu, fanya kitu ukiwa una maana kabisa. Ni mimi Dr. Maganga wa tiba asili na tiba mbadala. Ninaleta kwenu masomo, lengo na madhumuni ili uweze kujifunza, na lengo na madhumuni uweze kujisaidia pindi unapokutwa na tatizo kama hili. Usilalamike, usihuzunike kwa kuona mwenzako amekuchukulia mwanaume wako, kakuchukulia mke wako. Ni rahisi sana kuweza kumrejesha mkononi mwako katika maisha yako mtu huyo ambaye unamhitaji. Ni mimi Dr. Maganga. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji tiba, unahitaji dawa kutoka sehemu mbalimbali, dawa kokote kule, dawa zinatumwa tu. Wasiliana nami kupitia 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 07 86 31 71 69, ndipo unapokwenda kunipata. Zamani nilikuwa niko Tabora, kwa sasa niko Dar es Salaam, Gongo la Mboto ndiko nakopatikana na ndiko nafanyia shughuli zangu za matibabu. Kwa hiyo unasumbuliwa na maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, umefungwa kinyota, umefungwa kiriziki, umefungwa bahati, basi dawa zipo za kuweza kukuosha na kukusafisha. Unahitaji mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, dawa zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia dawa.